Pacome alimuona kama kipa anakuja, kwa alitaka kumpishanisha na mpira. Na hata ukiangalia kipa ni kwamba alidive kabisa kwamba sema haukuwa mbali sana, haukuwa pembeni sana. Kwa ni kama ulikuwa katika mazingira ambayo alikuwa anamtamanisha yeye kucheza kwa mkono. Na kipa alishajua katika hesabu zote za kawaida akashapishana na mpira. Angepishana na mpira bila kufanya kile. Na ulikuwa unamuona nahodha wao Edson Katanga alikuwa anaongea naye pale, yani kwamba kwa nini umefanya ulichokifanya? Kwa sababu kama ulikuwa unaangalia Pacome bado alikuwa yuko katikati ya mabeki wawili na alikuwa bado ana distance ya kutembea kabla ya kufika golini. Kwa pengine labda wangeweza kufanya vizuri zaidi, ila asema maamuzi ya haraka ya golikipa yamewagharimu at some point.
Ndio.
Kwa hiyo Dennis Richard ile goli inabaki kuwa lake, yani kwa namna moja au nyingine akawapa wenzie mzigo, lakini aliyeingia bwana Gonzo naye akasaidia kuweka la pili.
La. Gonzo ilikuwaje?
Gonzo alishindwa kukabiliana na mpira uliopigwa na Chama.
Unajua, ukiachana na kushindwa kukabiliana na ule mpira, wakati inatokea ile free kick, watu ndio kwa natizama nao mpira nikamwambia hilo ni goli na kashafungwa ukipa. Kwa nini? Kuna kosa moja ambalo alikuwa analifanya. Alipanga ukuta wake, nadhani ulikuwa na watu wanne au watano takriban. Sawa, sahihi kabisa. Na kule alikokuwa ameweka ni sahihi kabisa. Alafu kutokana na kimo chake, ukaribu wa goli, na yeye akaenda kukaa katikati. Ukishaweka ukuta mkubwa, manake ule upande wote umeuachia ukuta. Kama mpigaji anaweza avushe ukuta na alenge goli. Ndio, yani ndio task ambayo unampa. Umeelewa eh? Ndio task ambayo unampa. Lakini ukikaa katikati, manake ule upande ambao uko wazi hauna ukuta, nao umeacha nafasi ya mpigaji kupiga. Sio, unanielewa vizuri? Kwa yule alichotakiwa kufanya, ukuta wake mkubwa aliouweka upande ule ni sahihi, lakini yeye hakupaswa tena ya goli. Alipaswa kuzidi zaidi upande ambao hauna ukuta. Kwa hiyo kama Chama anaweza vusha ukuta na weka mpira kwenye mapana ya goli. Hiyo ndo task ambayo anatakiwa kumpa. Kwa kitendo cha kukaa katikati, nadhani pale Chama akaona kwamba sijawahi kupata free kick nyepesi kama hii. Unachotakiwa kufanya tu, lenga ndani ya mwamba wa upande huu ambao hauna ukuta. Basi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.